Mpendwa wangu unayefuatilia masomo haya ya Biblia kwa njia ya mtandao, nikukaribishe tena kwenye darasa letu la chuo cha Biblia, tujifunze neno la Mungu. Na hapa tunaangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Katika mtiririko wetu tumefikia sura ya 6, na katika sura ya 6 kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, ambako tuliwaona wenye uhai wanne wakisema njoo, na wanatokea farasi wanne wa rangi tofauti tofauti. Tuliona mwenye farasi wa kwanza alikuwa na rangi nyeupe, lakini aliyekuwa amempanda alikuwa na uta, yaani upinde kwa ajili ya kuondoa amani. Farasi wa pili alikuwa ni mwekundu sana. Huyu pia naye alikuja kuonyesha kwamba amani katika nchi inaondoka. Alikuwa na upanga mkubwa tu kwa maana ya kuondoa amani. Lakini farasi wa tatu alikuwa mweusi kwa maana ya kwamba njaa kali, shairi, ngano, chakula kwa ujumla kilipanda bei au kitapanda bei, itakuwa bei ya juu sana, sababu kuanzia sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo tuliona tunaanza kuangalia sasa mambo ya mbinguni ambayo yanatokea wakati ujao, tunayaona kuanzia sura ile ya 4 na kuendelea hadi sura ya 22. Na huyu wa 4 naye alikuwa wa rangi ya kijivujivu, ambaye yeye amekuja kumsababisha mauti asindikizane na kuzimu kwa ajili ya kusababisha maafa makubwa yatokee duniani. Kaeleza magonjwa ya kutisha, hayawani wa nchi, wanyama wa porini kuingia, kuanza kuvamia watu na kuua. Itatokea sana. Leo hivi simba, chui au majoka yale makubwa, anakonda, kobra, yako mbali sana, wengine hawajawahi hata kuyaona kwa macho, lakini itafika wakati ambapo yatatokea. Swila unaliona linatokea hilo, unakula ugali wako unashangaa kobogo linatokea, au chui limeingia nyumbani, au unalala kitandani unashtukia asubuhi kobogo liko chini ya kitanda. Sasa vitisho vyote vya namna hii vitatokea kanisa likiwa limeondoka. Tumeangalia mambo mengi katika maandiko haya, aya ya kwanza hadi aya ya 8. Sasa natamani nikusomee kuanzia aya ya 9, tuangalie mambo mengine machache na tutaendelea. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa Yohana sura ile ya 6 mstari wa 9, na alipoifungua muhuri ya 5. Sasa hapa tuko kwenye mapigo ya muhuri 7. Tumemaliza muhuri 4, tuko kwenye muhuri ya 5. Nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Na wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Nami nikaona alipoifungua muhuri ya 6, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia na singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ukunjwavyo ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na nchi ya miamba na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Mungu atusaidie, watumishi wa Mungu. Tunaona ule mstari wa 9 muhuri ya 5, wenye haki waliokufa kwa ajili ya ushuhuda, kwa ajili ya Injili, wanadai walipiwe kisasi. Wako watu wengi ambao wanakufa kwa ajili ya Injili. Na mimi nikutie moyo wewe ambao unaweza kunisikiliza kwamba kuna kipindi ambapo tutaudhiwa kweli kweli kama kanisa. Kabla hatujanyakuliwa tutaudhiwa, na yamkini kufika hatua tukauawa kwa ajili ya Injili tunayohubiri. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume utashangaa namna ambavyo mitume walivyoteswa, wanaburutwa, wanafungwa magerezani. Wengine kama vile kina Stefano wanapigwa mawe, wanakufa. Lakini hata katika historia ya kanisa tunaona wako watu ambao walikufa kwa sababu ya haki na ukiri wao juu ya Yesu Kristo. Tutaona watu wengi sana, roho nyingi zinakufa kwa ajili ya kumwamini Yesu. Leo hii wewe ukitishwa tu kidogo na mme wako, hata kanisani unaacha kwenda. Pole sana. Unalala njaa kidogo au unakosa pesa, unaweza kusema na kanisani siendi tena. Au unasemwa kidogo, unasusa na huduma. Pole sana. Kuna watu wako tayari kuchinjwa kwa ajili ya Injili, wako tayari kuchinjwa kwa ajili ya kusimama na Kristo, kwa ajili ya imani yao ndani ya Kristo Yesu. Iko siku wale wote waliouawa, waliokubali kuuawa kwa ajili ya kusimama na Yesu Kristo, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya ushuhuda mzuri waliokuwa nao, iko siku watadai damu yao, walipiwe kisasi. Wao wataambiwa nini? Subirini, bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, tunasubiri na wengine wafe kama ninyi, wachinjwe kama ninyi, ndipo tuwalipie kisasi pamoja. Yamkini na wewe kwa ajili ya Injili unaweza ukauawa. Tumesikia mahali mahali watu wanauawa kwa sababu ya neno la Mungu. Mstari ule wa 11 anasema, nao wakapewa kila mmoja nguo nyeupe ndefu, nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao. Unaona, watu huwa wanakosea kidogo neno mjoli, wanafikiri mjoli maana yake ni mtumishi wa Mungu. Unasikia hata wakati mwingine mtu anaomba anasema, Mungu saidie mjoli wako. Makosa makubwa sana. Mungu hana mjoli. Mungu hana mjoli. Mjoli hata ukiangalia katika tafsiri ya Biblia yako ya Kiswahili kule nyuma utakuta mjoli tafsiri yake ni mtumishi mwenza, yaani mtumishi mwenzako, yule unayetumika naye. Mungu sio mjoli wenu. Mungu ni Mungu mkuu. Mimi naweza kuwa mjoli wa mchungaji mwenzangu, mjoli wa mtu mwingine. Kwa mfano tukiangalia ile Ufunuo sura ya 19, kuna mahali pameandikwa tena mjoli, mjoli, sura ya 19.
Sura ya 19 mstari wa 10 anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Yaani huyu ni Yohana anaanguka chini ya miguu ya malaika ili anataka msujudie malaika. Malaika anamwambia nini? Akaniambia, angalia usifanye hivi, usinisujudie mimi. Yaani malaika hana sifa ya kusujudiwa. Shetani ndiye anapenda asujudiwe kwa sababu ameasi, lakini malaika wa kweli hawakubali kusujudiwa. Alafu anamwambia nini? Mimi ni mjoli wako. Maana yake mimi ni mtumishi mwenzako. Sisi wanadamu tunaomtumikia Mungu katika kweli, na wale malaika wateule, sisi bado ni watumishi wenzetu. Sikia mahali pengine malaika anasema katika Ufunuo 22:9, anasema naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii. Kumbe malaika na sisi ni mtu na mjoli wake. Paulo naye anaandika akizungumzia habari ya Epafra katika Wakolosai 1 mstari wa 7, anasema kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi. Yaani Epafra alikuwa ni mjoli wa Paulo na timu yake yote. Mjoli ni mtumishi mwenzako, ndio tafsiri ya mjoli. Kwa hiyo usirudie tena kusema Mungu mimi mjoli wako, we uwe na adabu katika hilo. Mungu sio mjoli wako, wewe ni mjoli wa hao unaotumika nao kwenye madhabahu yenu hapo kijijini kwenu au hapo mjini kwenu. Kwa hiyo tunakuja kuona Ufunuo ile sura ya 6 na mstari ule wa 11, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wako. Wajoli wako maana yake watumishi wenzako na ndugu zako watakaouawa vile vile kama wao. Kumbe Mungu ana hesabu ya watu ambao lazima waifie Injili, lazima wafie ushuhuda wa kumwamini Yesu. Sijui katika hesabu hiyo ama wewe au mimi, kuna mmoja anaweza akawemo ili atimize hesabu ya watu watakaofia imani katika Kristo Yesu. Usiogope vitisho, usiogope mbwembwe za Ibilisi. Na napenda niseme hivi ya kwamba tuna Mungu anayetulipia kisasi. Kisasi si chetu, kisasi ni cha Bwana. Katika Kumbukumbu 32 mstari wa 35 Biblia inasema ni Mungu ndiye anayelipa kisasi. Usitamani kujilipia kisasi, Mungu ndiye anayetulipia kisasi. Jina la Bwana libarikiwe. Twende sasa mstari wa 12, Ufunuo 6:12 anasema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu juu ya nchi, jua likatiwa giza, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Mungu atusaidie sana. Bwana tusaidie. Hapa tunaangalia sasa muhuri ya sita. Muhuri ya sita kuanzia ule mstari wa 12 na kuendelea mpaka mwisho ya sura hii, tunaliona tetemeko kubwa la nchi. Jua linatiwa giza, jua linatiwa giza na mwezi unageuka unakuwa rangi ya damu. Hayo ni matukio ambayo sio ya kawaida, ambayo yanakwenda kutokea duniani. Ni matukio ya kutisha ambayo mwanadamu anatakiwa ajitahidi kuyakimbia. Matukio ya kutisha, nakosa lugha nzuri ya kuyaeleza, lakini mwanadamu kuyastahimili itakuwa ni kazi kubwa sana. Watu watalia, watajaa utisho sio kwa wa kawaida.
Watajaribu kukimbia hapa na pale kwa ajili ya kuokoa maisha yao, lakini haitasaidia kitu. Biblia inatuambia nini? Biblia inatuambia ule mstari wa 15 inasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu. Hawa ni watu wa kutisha, wenye heshima zao, wafalme wakuu kama mawaziri, wabunge, na majemedari wakuu wa majeshi, askari wakubwa na matajiri ambao wana uwezo mkubwa na wenye nguvu, lakini pia na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango chini ya miamba ya milima. Unaona kwa nini wajifiche? Huyu mtu anaweza kuruka kwa ndege, lakini hawezi, anakimbia chini ya miamba. Matajiri wanaendesha magari mazito, wana magorofa makubwa, wangekimbilia kule kwenye basement, chini huko kwenye nyumba zao, lakini utisho unawakimbiza, wanatoka ndani ya nyumba zao, wanaacha magari mazuri, wanakwenda chini ya miamba, wanajificha chini ya mapango ya milima kwa sababu ya utisho mkubwa ambao unaifunika dunia. Ndugu yangu unayenisikiliza, ningependa niseme tu kwamba hiki si kitu cha mchezo. Ikiwa matajiri, ikiwa wafalme, ikiwa watu ambao wana vyeo vikubwa, majemedari, watapata utisho wa namna hiyo, wewe utafikia wapi? Mwisho wako ni wapi? Hapa ninazungumzia dhiki kuu, niko kwenye kipengele cha dhiki kuu na ninazungumzia miaka 3.5 ya dhiki, miaka 3.5 ya dhiki, na niko naongelea muhuri saba. Tumeona muhuri ya sita hapa kuanzia mstari wa 12. Sura yote ya sita inataja muhuri wa kwanza mpaka muhuri ya sita. Ninamaanisha kwamba hapa tunaona mambo mazito magumu ambayo yanakwenda kutokea katika kufunguliwa kwa muhuri. Muhuri ni lugha tu ya mfano, ni aina ya mapigo ambayo yatakuwa yanaachiliwa, kwa sababu katika mapigo haya tutakuja kuona kuna muhuri, tutakuja kuona kuna baragumu saba, lakini pia kutakuwa na vitasa saba. Yale mapigo ya miaka saba yatagawanywa katika sehemu kuu tatu. Kuna muhuri saba, lakini kutafuata baragumu saba, na baadaye mwishoni kabisa ni vitasa saba. Haya ninayokuambia yatakayowafanya wafalme wakimbie, matajiri wakimbie, watamani kujificha chini ya miamba, waende chini ya mahandaki, wajifiche chini ya milima. Haya bado ni mtoto, ni mapigo madogo madogo, makubwa yanakuja, yako mbele. Mpendwa wangu, ni kuombe usije ukatamani kuingia katika kipindi kigumu hiki kinachoitwa cha dhiki kuu. Sikiliza, wanasema nini hawa watu wanapokimbia katika kipindi cha utisho? Jua limezima, mwezi umegeuka damu, utisho, dunia inatetemeka, milima, unaona muhimu, mlima unahama, unang'oka mzima mzima, unatembea, na wale watu waliokuwa wamejificha chini ya milima wanabaki kweupe. Vijito vya maji vinahama. Kijito, unajua kulikuwa na kijito mahali fulani, kwa ajili ya mtikisiko wa dunia, mtikisiko ni mkubwa, maji yanahamia mji mwingine. Fikiria kitu cha namna ile. Biblia inasema watasema nini sasa? Anasema wakiambia milima na miamba, wale watu wafalme, matajiri, watu wakubwa, wakuu, majemedari, watumwa, waungwana, wanaiambia milima, wanasema nini? Wanaiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Sikiliza nikuambie ndugu yangu, leo hii Yesu anaitwa mwana kondoo, na wakati huo bado tunaona jina la mwana kondoo linaendelea kutajwa.
Katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, jina mwana kondoo limetajwa kiasi cha mara 28. Mwana kondoo, Yesu kama mwana kondoo, bado unaweza kusema chochote akakuelewa. Bado anaweza kusikiliza kilio na maombi ya watu. Lakini kuna mahali Yesu hataitwa tena mwana kondoo, ataitwa ni simba wa kabila ya Yuda. Simba wa kabila ya Yuda. Nilishangaa watu fulani wakaniambia, Askofu Fredrick, unajua nyie mnaabudu siku ya mnyama. Nikamwambia ndiyo, tunaabudu siku ya mnyama. Lakini kumbe hawakujua mnyama ninayemaanisha mimi sio wanayemaanisha wao. Mnyama anayemaanisha mimi ni huyu simba wa kabila ya Yuda ambaye kwa leo tunamuita mwana kondoo. Kama mwana kondoo bado kuna rehema, kuna wema kwake, bado anaweza kukuvuta ukapata neema. Lakini akifika mahali akiwa ni simba wa kabila ya Yuda, nikwambia hakuna neema tena. Kipindi hiki cha dhiki kuu kinapotokea, bado Mungu atakuwa anawarehemu watu, anaachilia mapigo na vitisho ili watu wakumbuke kumkiri yeye, wamwamini yeye. Tutakuja kuona kuna mahali ambapo watafika katika sura ya 7 sasa inayofuata, kwa sababu ya utisho na mapigo na dhiki na shida wanazozipitia, watu wengi sana watamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao na wataokolewa. Ndio maana katika sura ya 6 bado tunamuona yeye anaitwa ni mwana kondoo. Kipindi hiki ambacho Yesu bado ni mwana kondoo, na kusihi ndugu yangu kwamba mjie Yesu, kimbilia kwa Yesu. Put your refuge on Jesus. Kimbilia, pata makimbilio yako kwa huyo Yesu. Bila Yesu hakuna msaada mwingine. Ni kweli una dini yako umezaliwa nayo, umeikuta kwa baba na babu na bibi na wajomba, lakini bado nikwambie dini haiwezi kukusaidia bila Yesu. Okoka, mpe Yesu maisha, kubali awe Bwana na Mwokozi wako, na hii itakuwa usalama wako. Wakati watu wanakimbia na kujificha chini ya miamba na kuiambia milima iwaangukie, maana yake wanatamani kufa, kanisa litakuwa limenyakuliwa, liko mawinguni. Na wakati huo miaka hii 3.5 itakuwa ni kipindi ambapo kanisa linapimwa, watu wanapewa taji, lakini tukiwa mawinguni mbele ya Kristo. Na hapa mapigo yanaendelea kwa wale waliokataa kuamini. Kwa hiyo ningependa nikushauri, wakati wa wokovu ni sasa, siku ya kumwendea Kristo ni leo. Mungu akubariki. Tumeimaliza sura ya 6 na kipindi kinachofuata tutaendelea na sura ya 7 na tutaona mapigo mengine yajayo. Tumeangalia muhuri ya kwanza mpaka muhuri ya 6. Ile muhuri ya 7 iko kwenye sura ya 8. Tutaiangalia tu tunavyoendelea pole pole katika kukichambua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mungu wangu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Amen. Na kabla hatujamaliza, ningependa nikuombe tu kwamba unaweza kusubscribe, unaweza kucomment, bonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili tunaporusha mafundisho iwe rahisi kwa wewe pia kuyapata. Lakini pia kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye sehemu hii ya kujifunza masomo ya Biblia, unaweza pia ukatafuta yale masomo yaliyopita ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana na masomo mengine mengi tumerusha, itakusaidia sana. Lakini pia ningetamani niwakaribishe wale mnaopenda kusoma. Kuna wengine wako mbali na Tanzania, wako mbali na Dar es Salaam. Mimi niko Dar es Salaam hapa, lakini unaweza kuwa uko mbali unapenda kusoma. Naweza nikafundisha kwa njia ya mtandao online, ukasoma, nikawa na kutumia masomo na unajifunza nyumbani na ukapata mpaka diploma.
Au vile vile ungetamani kuja darasani, karibu. Tunatarajia mwezi wa 11, mwezi ujao tu tunaanza darasa. Nikukaribishe na wewe usikose. Lakini pia nina vitabu. Kitabu ninachokifafanua ni hiki hapa, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lakini pia nina kitabu cha mambo ya siku za mwisho, ni hiki hapa, ambapo nimechambua pia kwa kina mambo mazito ambayo tumekuwa tukiyazungumza. Lakini vile vile unatamani kuwasiliana na mimi, kuniuliza swali, kunitia moyo kwa namna moja au nyingine, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0755 911 332. Unaweza pia ukaiona hapo kwenye skrini yako ikipita. Kwa wale walioko nje ya nchi, badala kuanza na sifuri, unaweza kuanza na alama ya kujumlisha, unaweka 255, alafu unaendelea 755 911 332. Mungu wangu akubariki sana. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Kama umebarikiwa, kama umejifunza jambo limekusaidia, nitafurahi nikiona komenti zako, nitafurahi nikiona unanitia moyo ili kazi hii iendelee vizuri. Mungu awabariki wote. Amen, amen, amen.